Ndugu zangu wa Nadu Online TV, kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo nataka niwaleteeni somo ambayo sisi tunye matatizo ya riziki, wenye matatizo ya chuki na watu. Kila siku watu wanasema, mbona mimi sipendwi, mbona mimi sisikilizwi, mbona mimi sijui sikubaliki. Nikwambie tu kuna kanuni tatu kwenye maisha. Ukitaka watu wakupende, sawa, eh? Ukitaka watu wakae na wewe karibu, chunga mambo matatu. Kwanza, chagua cha kuzungumza, unaongea na nani na uongee naye nini. Ukitaka watu wakupende, jitahidi sana kusikiliza, usimkatishe mtu kwenye mazungumzo. Ukitaka watu wakupende, jambo la tatu, chunguza sana watu wanachukizwa na vipi, usifanye vile. Kwa mfano, kuna mtu anachukizwa sana na mtu mwenye kupenda mpira. Sasa ili uendane naye mtu huyo, hacha kupenda habari za mpira. Ukiona mtu huyo anachukizwa na habari za mapenzi, labda bwana, mimi nilipata hivi mwanamke fulani, achana na hizo story, utashangaa watu wanakukubali. Lakini duniani hakuna mtu anatamani eti anakwambia unajua mwenzako bwana na matatizo. Hey, matatizo gani bwana shehe wangu? Hey, matatizo gani? Watu hawapendi. Kila watu wanataka wasikilizwe duniani. So umeenda kazini leo, upo kwenye interview tu, mheshimiwa, naam, ndio. Tunataka tukuajiri kwenye kampuni yenu, ndio maana nimekuja hapa. So when you speak for stop someone, you don't like it. Hakuna mtu anapenda hicho kitu. So hakikisha unasikiliza watu. Ndio maana hata kwenye Qur'an imekuja alam naj'alahu ainain walisanau washafatain. Sasa unajua leo kwa nini Mungu amesema hivi, nimekujalia wewe macho mawili uweze kuona, uangalie, hata moja kwa fumba unaona, fumba moja unaona. That is miujiza. Lakini walisana na ulimi huu ni mmoja, washafatain na midomo miwili. So sometimes fumba mdomo, ndio msikilize mtu. Na mwisho kama tulivyozungumza, angalia watu nini hawapendi. Kwa hiyo usiudhanie tu, wewe mbona mshamba wewe bwana. Ndio mimi mshamba, nimeshakwambia mimi sipendi habari za mpira. Kwa nini unanilazimisha? Au mimi sipendi habari za kunishika. Unajua kuna watu wengine ambao unakuta ukiongea niambie shehe wako. Au kwa mtu zewe anataka unavyozungumza naye, yani automatic mwambie ndio, no. Sio kila mtu anapenda. Kwa hiyo angalia nani unazungumza naye, uongee naye nini. Moja. Kanuni ya pili nakupa, usimkatishe mtu kwenye mazungumzo. Msikilize. Hata kama unaona story, unaona kama unaijua, basi msikilize, kwamba bwana shehe wangu bwana, Na ukiwa na tabia ya kusikiliza, wanasema when you speak you speak which you know, when you listen you get news. Kwamba wakati unasiongea unaongea unachokifahamu, lakini when you listen you get new things, unapata kitu kipya. Sasa unahitaji kuongea unachokijua, unataka upate kitu kipya. Inshallah tukaribuni katika masomo yetu. Leo tumeanza hivyo. Sasa nataka niwaanzishieni hili darasa, tusije mtu akalalamika, kwa nini anachukiwa, kwa nini riziki zake ni ngumu, kwa nini maisha yake kila siku anarudi chini, kwa nini kila alifanya aliendi mbele, kwa nini kichi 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 mpaka huko mwisho. Sawa eh? Fasurun fiha yajibu riziki wa ma yamna. Kuna mambo ukiyajua yanaleta riziki na kuna mambo ukiyafanya yanazuia riziki. Wa ma yazidu fil umri, kuna mambo ukiyafanya yanaongeza umri. Wa ma yankus, na kuna mambo yanapunguza riziki, umri wako. Jamani, umri ndo riziki. Aliyezaliwa leo na akala leo hajakula kitu. So sawa, aliyekaa miaka 100 kala vingi. Kwa hiyo ili tupate riziki kubwa pana nzuri, kwanza ni umri. So sawa, Turudi katika hili somo letu. Kwa nini nimelisomesha hili somo Nadu Online TV? Sisi tunahangaika na madua leo, tunahangaika kunywa madawa, wengine wanahangaika kuoga, wengine wanachanjwa, wengine wanafanya mambo kibao. Nini? Mambo yaende vizuri, mipango haiendi. Sasa rudi katika hili darasa, ukinielewa hapa mwanzo mwisho, utapata elimu kubwa sana sana, na huenda ikawa na sababu ya kufanikiwa. Allahu ajalie mimi na wewe tuweze kufanikiwa eh? Lakini usiliache hili darasa. Kama hata nikafundisha masomo matano au sita, yafuatilie moja to one. Sawa sawa. Lisikilize ila kwanza, likija la pili lisikilize, likija la tatu hivyo hivyo mpaka tuyamalize masomo yote inshallah. Anasema la thumma la budda li talibil ilmi min alquti wa ma'rifa ma yazidu fihi wa ma yazidu fil umri wasihati yatafaragha talibul ilmi lisa'i ila ghardihi. Sawa, hapana budi, ni lazima kila mmoja wenu mwenye kutaji elimu Sawa, minal quti, aweze kupata vyakula. Ndio maisha. Kila mmoja anahitaji kwanza ale ndo akaswali, ale akajenge, ale akatafuta uongozi, ale aende biasharani kwake. Chakula ni jambo la kwanza. Sasa wa maarifa ma yazidu fi. Sasa unatakiwa uwe na maarifa, hicho chakula unachokula au hiyo riziki unaitumia hapo, kitu gani na kitu gani ukikifanya utakuwa na pesa, utakuwa na riziki zaidi, utapata zaidi na zaidi. So sawa, wa ma yazidu fi, na ujue ni nini kinachozidisha umri, uwe na umri mzuri, wasihati, na uwe na afya nzuri. Leo kuna watu na magonjwa katika miili yao, watu wana maghamu, watu wana matatizo, watu wana misononeko, mtu ana mamali na mamali, lakini yeye anaishi maisha magumu mpaka unamuonea huruma. Sasa swihati ndio utajiri nambari moja. Kwanza uwe na afya. Hakuna mtu leo atatamani mali zake aliyakuwa na kata roho. Hakuna mtu atatamani aliyakuwa na magonjwa ambayo hayatibiki. So afya ni kitu muhimu sana. Litafarraga talibul ilmi lisaa ila gharadhihi. Sawa, eh? Hii yaweze kupwekesha huyo mtu mwenye kutafuta elimu katika lisahi, katika ile mihangaiko yake, ila aradhihi, mpaka aje kufikia malengo yake. Wewe unataka uwe na gari uwe nzuri, kwanza utanunua gari unaumwa, utasema ya naenda India, naenda kutubiwa sijui wapi Marekani, naenda kumtafuta shehe nisomee dua. Kwa sababu gani? Kuna mitihani imekushika, afya hauna. Sasa wewe na mambo mengine sasa kama hayo. Wa fi kulli dhalika sanafu kutubi wa auratu ahuma ba'da ala sabili al-ikhtisari. Anasema huyu shehe, mambo hayo ya kutafuta riziki, sio kuongeza swiha, kufanya hivi, yameandikwa na vitabu mingi sana, lakini hakutaka kwa sababu hataki hili kitabu liwe kubwa. Sasa tunaendelea, tunaanza. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, mjumbe wa Allah, la yaruddu alqadari illa dua, mtihani wowote ule aliopanga Mungu ukufike wewe, uwe ugonjwa, uwe kufilisika, uwe sijui kuchekwa, uwe kuangusha pesa, uwe sijui kupoteza mali, sijui uwe kufanyaje fanyaje, hakuna hiyo kadari inaweza ikazuia. Usiseme mimi ni shehe sana, useme mimi nimesoma sana, useme mimi ni mtu wanapendwa kwenye mji wetu, useme mimi nimetembea maisha, nimeona maisha mengi. Dua, jambo la kwanza utakalo lijue, pendelea kuwa na taratibu wa kufanya maombi sana, soma dua mno. Leo mitihani imekuja, watu wengi hawaendi kuomba dua mpaka ni mambo yake yanaanza kwa vibaya. Haendi kuomba dua mpaka harogwe. Ipo kitandani anaumwa, jamani, tafuteni mwalimu, tafuteni mganguzi, sijui nifanye fanyeje. Oho, dua ni sehemu yetu ya maisha. Unatakiwa usipite walau wiki moja kwa mtu ambaye anajiombea, basi tafuta shehe, niombee dua. Isipite kama unajua kusoma, isipite usiku umeanza asubuhi mpaka unalala, usiomba dua. Dua ndani yake ina kinga, inakuletea kwamba mtu anataka kukuroga, basi unashangaa limekuzuia. Mtu anataka kufanya ubaya hivi, basi utakuta hivi. Kwa hiyo la kwanza ni dua. Wala zidu fil umri illa bibirru, hakuna kitachoweza kuongezesha umri wako isipokuwa pendelea kufanya mambo ya wema. Angalia leo wezi leo wanachomwa moto. Angalia leo wachawi wanadhalika, wananasa kwenye majumba ya watu, wanaondoka. Angalia watu leo wenye kupenda tabia za kutembea na wake za watu wanakufa machizi, wengine wanaondoka na mitihani, maradhi yasiyotibika. Angalia watu wenye kupenda penda maradhi haya, mambo ya dunia, unashangaa siku mbili tatu wana magonjwa yasiyoeleweka, hayatibiki. Ni kwa sababu gani? Hawana tabia ya kufanya wema. Faina rajulu, ya hakika ya mtu yahurumu riziki, riziki zake zitakuwa ngumu ama zitajizuia, au mtu maisha yake yatakuwa magumu. Lidhambi yusibuhu, kwa sababu gani? Ni mtu mwenye kupendelea kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo ukiona mambo yako kwanza naanza kuyumba, basi ni tabia ya kupenda kumkosea Mungu. Ndio maana unaambiwa watu kwenye maeneo yao ya kiofisi, watu sehemu yao ya biashara, watu sehemu yao ya kazi, usipende kufanya mambo ya kumchukiza Mungu. Lakini leo watu ndio maofisini kwao, ndio sehemu ya kutafuta wake za watoto wa watu, wake za watu, ndio walala nao humo humo. Kesho na kesho kutwa biashara inayumba, anaanza kulia, anatafuta mchawi nani. Biashara haikai vizuri, anatafuta nani. Kafukuzwa kazi, anashangaa. Usijui bosi kamfukuza mshahara, anashangaa. Kwa nini? Angalia hayo tunayofundisha. So sawa, eh? Thabata li hadha alhadithi anna irtikaba dhambi sababu hirma riziki. Imethibitika kuna hadithi nyingi kutoka kwa mtukufu wa daraja kwamba anna irtikaba dhambi, kuwa na tabia ya Pandikiza midhambi au kuchuma chumba dhambi, sababu hirmani riziki, ni sababu ya mtu kufungika riziki zake, hususa kadhibu, hasa hasa mtu kuwa na tabia ya kuongopa. Bwana tufanye mpango biashara, biashara ipo, huo mzigo upo kweli? Upo, ni upo huo, unahitaji mzigo wenye grade hii, grade hii, ndio mheshimiwa upo. Anakuja mtu au mlikubaliana kingine, ana kingine, mlikubaliana hivi, uongo uongo, kesho hamna mtu atakayekuamini, kesho hamna mtu atakusikiliza, kesho hamna mtu atakayekuamini, atakudhamini. Kwa hiyo moja wapo ni hiyo. Fainao yurisul fakiri, kuwa na tabia ya uongo, jambo hilo linamfanya mtu aje kuwa fukara fukara fukara. Wakad warada fihi, hapo pamepokelewa hadithi haswa inajulikana kabisa, la yazinu hina zina fa huwa mu'min wala yasriku sariku fa huwa mu'min wala yakdhibu hina alkadhibi fa huwa mu'min. Hii inajulikana kabisa, haongopi mtu aliyekuwa anaongopa, aliyekuwa asema mimi bado namwamini Mungu. Mungu anaweza akawa mtu anamwamini afu akawa mwongo mwongo. Kingine nini? Wakadha naumu subuhi, mtu kuwa na tabia ya kulala asubuhi. Wewe uwe unaswali, wewe uwe usiswali, siku hata na mama zetu dada zetu wengine wanaweza kana wapo kwenye sababu kabisa wasiswali, lakini ule muda wakisikia Allahu akbar watawa wanaswali. Amka, usilale, kaa macho mpaka kajua katoke, ndio wewe sasa nenda. Au uwezi, kama uko shamba, chukua hata kijiti, chukua hata kijembe chako, kalimelime huko, kafanya mambo yote, au chukua hata vitabu hata vya Kiswahili soma, ili mradi ule muda wewe usikuache ukakupita, ujue ni sababu ya riziki kuondoka. Sawa, wayana mriziki kulala asubuhi kuna zuia kabisa. Wakathiru naumi, mtu mwenye kuna huyu analala asubuhi, hii inazuia. Lakini mwenye kupenda kulala, hata mchana analala, usiku analala, jioni analala, asubuhi analala, muda wote analala. Kathratu naumi turithul faqr, mtu mwenye kuwa na tabia ya kupenda kulala sana, basi huyu mtu ajiandae tuwe kuwa ni fakiri katika maisha, huwezi kufanikiwa mpaka upambane. Wakad elimu aidha, na hata hivyo hivyo, kama mtu ataka kuwa sheri kubwa, alisome sana, aliwe na nini, watu kaangalia watu wenye majini wenye akili nyingi, utashangaa watu usiku wanasoma, wanapitia vitabu, wanasoma aina mbalimbali ya elimu, ndio atakuja kupata. Sawa, tutaishia hapo kwanza, tutakuja tuendelee na katika nafasi ya pili, na kama tutaweza basi tutafika ya tatu mpaka ya nne, mpaka haya mambo yote mimi na wewe tuweze kuyafahamu. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka inshallah mpaka darasa kiemu, lakini swali, ushauri, maoni mbalimbali unaweza tukacomment. Kuna watu watakuja hicho kitabu gani, tutakuja kuambizana katika darasa linalokuja. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.